Anza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ni time nyingine tena tunakutana Jicholauswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kingine kinachohusu entertainment ya Tanzania. Exclusive interview nyingine tukikutana na brother Mr Beneficial Charia Arusha. Yera ni aje?
Ni yechu yechu aikatai aikatox baba la baba dingila ni huyo mimi sasa, fasi ya dwasi fasi ya dwarara Mr Beneficial yedede yente babla
Ni furu dingi. Chukua ile gwara kwanza hizi. Ni furu au sio?
aikatox.
Tunaenda kupiga story nyingi zinazohusu harakati zako. Tuanzie labda kwenye mwanzo wa harakati zako, Mr Beneficial alivyokuja town DSM kutokea Chuga, pengine plani zipi ambazo aliingia nazo town,
Mimi moja kwa moja nilikuja kwa sababu ya harakati tofauti kidogo, lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba hiyo michakato ilisababisha weathering process ambayo imetokea mpaka sasa hivi. Nimekutana na timu nzima ya Timamu ambao nafanya nao kazi, na since nimekutana nao nimekuwa sasa nimesogea kisanaa na mpaka sasa hivi watu wengi wananiona. The story behind ni kubwa sana, lakini sidhani kama anaweza katosha kuelezea hapa, ila kwa kifupi tu ni kwamba nilitimba Dasalade Mokomoko Baingondi hapa fasi ya Dwasi, nilikuja kwa ajili ya maharakati mengi mengi, mengine mabuku manini, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoona maendeleo yanavyoendelea hapa kati ni ma weathering process na mass wasting kama unavyoona.
au sio? Tungependa pia kufahamu ni kwa namna gani mliweza kukutana na bwana meneja pamoja na bwana mjeshi kwa pamoja.
Ilikuwa wametangaza lishow, mimi nikadekere kwenye Instagram kule, kati nimekuja kule nilikuwa na kasimu kangu wako nikacheki chap chap, nilivyoona pale nikasema hii haiwezi kuachwa. Basi nilivyokuwaga Chuga mimi nilikuwa naendaga kwenye event zozote zile nazoziona zimeandikwa kwenye mabango. Kwa hiyo nikiiona pale nachukua namba, napiga simu, nawaambia bana mimi naweza kuja kufanya show hapo kwenu. Basi nafika kule napiga lishow bure, yani sio lazima nilipwe. Kwa hiyo nikishafanya hivyo dakika mbili, nilivyoona Instagram pale sasa, mimi kilichotokea cha kwanza nikachukua picha yangu. Walikuwa wamewekaga posta ile imeandikwa show yao ilikuwa inaitwa Kachumbari Show. Kwa hiyo ile posta nikaichukua ile posta yao, nikatoa ile picha pale, afu nikaweka picha yangu. Afu nikapost Instagram kwamba ndio kwenye hiyo show. Baadaye jioni show ilikuwa inafanyika Coco Beach. Kwa hiyo chap chap mimi nikafanya harakati. Nilikuwa sipajuagi hata Coco Beach ni wapi. Nikawa nawaza nipande kidala chap chap, kumbe vidala havifiki kule kati. Nikaitiwa mausafiri sijui naita nini siku hizi.
Uba.
Hizo ni aje, ndo mara ya kwanza nazijua. Nikapanda zile nini nikaenda. Sasa nilikuwa naogopa, nasema sasa unamchukuaje mtu si utatoa kama mamilioni, kumbe kuja kukuta ni hela ndogo kinyama. Basi nikafika kule kati chap chap, nikakutana na maraia pale. Ya, kwanza walikuwa wanijui mimi ni nani. Kwa hiyo nilipofika pale nikaanza kujielezea, bana mimi naitwa Mr Beneficial nini nini, natokea Arusha, nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya comedy. Kwa sababu before, kabla ya kuingia kwenye ile show, kwa sababu mimi nilivyokuwa nimeiona ile poster pale, nilivyotengeneza ile poster huko nyumbani sana agaje, nikawa nimempanga mama mdogo wangu, nikamwambia bana, wewe nakupa, naomba unisaidie shilingi 30,000. Kishanisaidia 30,000 hapa naenda kukurudishia kwenye show. Nikaenda kwa hii show hapa mnayoiona hapa na ni kama 200,000 hivi naenda kupewa. Kumbe yani nimepanga mwenyewe poster, nikampiga sound ili nipate hela nauli kule na kiingilio kwanza cha kuingilia pale kwenye ile show. Kwa hiyo nikapewa ile 30,000 akijua kama nitapata hiyo hela. Kwa hiyo nilivyoenda kule chap kibingwa pale chap chap, nikachukua ile hela. Sasa nafika pale mlangoni hivi kulikuwa na macheleo alikujaga Chuga kule kufanyaga stand up comedy. Mara nashangaa na wafahamu. Kufika pale na wenyewe wanatakiwa kupanda kuperform. Watu basi wakajua mimi niko na wale comedians na mimi ni comedian mwenzao. Kwa hiyo ninapita pale mlangoni sijatoa hata 10. Nilikuwa na binamu wangu mmoja. Sababu binamu wangu watu wanamuuliza huyu nani sana huyu? Hata nikamwambia hapana, huyu ni manager yangu. Kwa hiyo tukaingia bure. Tumezama kule. Naanza kumtafuta sasa. Mimi machalio anauliza ulishakuja kwenye rehearsal? Nikamwambia mimi rehearsal sijaja, mimi ndo kwanza siku ya kwanza nimetimba hapa. Akaniambia babla hii hapo sasa. Fuata utaratibu. Nikamwambia utaratibu sasa ni upi? Muone meneja. Kizaizai. Wakati yeye mwenyewe ndo director alikuwa anashoot ile show. Unampataje? Nikawa nimemkaonyesha yule pale.
Chap chap nikawa namendea, nikimgusa hivi akaniambia tulia, subiri kwanza pale. Namfuata tena, akaniambia subiri kule nje. Nini, akawa anaendelea kunitoa tu, akaniambia yani ngoje pale. Kama baada ya lisaa zima hivi ndo nimeiva hapo nje nasubiri niambiwe hatima yangu ni ipi. Akaniambia haya sawa, ulikuwa unasemaje? Mimi nimetoka Chuga bana nakuja huku mimi naweza kufanya stand up comedy nini? Akaniambia ni ulikuja kwenye rehearsal? Nikamwambia sijaja. Kwa hiyo inakuwaje? Ngoja nikuangalizie basi kama utapata nafasi hapo. Basi nikamwambia hivyo, wakati amerudi tena hivi nikamwambia brother, mimi kweli hata hii hapa posta akaona ile posta pale ndo alipoona da, huyu chali mbona kama vile amejipanga sana. Basi akanipa nafasi ya kupanda stejini Kachumbari Show. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni mwezi kama wa 12, sijui mwezi wa ngapi ule. 11, 11 fulani hivi. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo chali, nikapata one chance ya kupanda kwenye stage ya kufanya stand up comedy. Sasa pale ndipo ambapo Timamu na Timothy Conrad kama director alinifahamu, Bwana Mjeshi alinifahamu. Nakumbuka nimeshuka kwenye stage, nimepanda pale, watu walicheka sana nilichokuwa nimekifanya. Sasa nimeshuka pale Danta, Bwana Mjeshi ananiambia rudia tena, panda basi pale urudie. So ile neno sitaweza kulisahau hata siku moja. Kwa hiyo mpaka leo ndo niko Timamu. That's how nimeingia Timamu mimi.
Okay, poa bro, umefanya mambo mengi kwa muda mfupi sana wakawapa impact kubwa. Kuwepo pia kwenye stage ya Tigo Fiesta kunaweza kukawa namna moja ya kuweza kukusogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuwepo kwenye tamasha la Tigo Fiesta kwa mwaka 2018 kumekupa impact gani?
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu kitu cha kwanza kabisa, media kubwa sana Tanzania ambayo imenyanyua watu wengi sana Tanzania, karibia wasanii 99% ya wasanii wengi wamenyanyuka kupitia media kama ile. So kwangu mimi kwanza ni heshima kupata nafasi ya kushiriki Tigo Fiesta, lakini kwangu mimi pia inakuwa kama miujiza. Yaani ni kitu ambacho ni miujiza ambao nimeiona, kwa sababu mimi ni comedian bro. Kwa hiyo kama comedian utegemei kuwepo kwenye tamasha la muziki. Sijui umenisoma. Ile kadamnasi watu wanataka kubanjuka, kuruka, wanataka kusikia yani kelele zozote, yani unaweza kuzileta pale juu. Yani usilete lomoni. Kwa hiyo kupata ile nafasi pale kwangu mimi ilikuwa kwanza ilinipa hofu kwamba je, hawa watu ni aje, vipi, nitawaambia kitu gani? Lakini nashukuru Mungu nimefika kule. Niko pale stejini pale, yani kitu ambacho nilikishuhudia ni kitu ambacho kilikuwa kinasema na moyo wangu mimi mwenyewe. Yani mimi mwenyewe nilikuwa na speaking with my spirit, yani naongea nazo tu, yani kwamba jamani hapa ninaweza au ni vipi. Kwa hiyo ile moment pale ilinisababisha nione kwamba hii nafasi niliyopewa ni adimu sana, na kwangu mimi imeniongezea mileage kubwa sana. Kwa maana kwamba unapopata nafasi ya kushiriki jukwaa kama lile, moja kwa moja watu ni wengi ambao wanakuona, na feedback ambayo imepatikana ni kubwa sana. Imeniongezea fans, imezidi kuniongezea pia hata shows. Baada ya pale tu nikapata show Mwanza, nikapata show wapi wapi wapi, nimepata show sehemu nyingi sana. So Tigo Fiesta imekuwa ni part pia ya kunitengenezea CV nzuri sana, na ni kitu ambacho kiko kwangu kama historia kubwa as a comedian Tanzania.
Okay, wakati ukipo kule nyumbani Arusha, pengine pia ulikuwa ukifuatilia watu fulani ambao walikuwa wanafanya harakati za comedy kwa kipindi kile. Mtu gani ambaye Mr Beneficial alikuwa anakaa anamcheki alafu anasema da, I said ingi one day nitakuja kuaga kama huyu jamaa?
Nilipokuwa kule Chuga, mimi moja kwa moja, unajua mimi nilikuwa inspired sana na stand up comedy, tofauti na comedy mnazoziona sasa hivi. Yaani mimi nilikuwa inspired sana na comedy za majukwaani, kusimama, kuongea, kitu ambacho mimi ndo nilikuwa nakipenda sana. Kuja kufanya comedy za videos hizi ilikuja kuwa ni ushauri wa director Timothy. Kwa hiyo nakumbuka siku nafika nakubaliana kusaini, akaniambia basi wewe utashoot. Nilikuwa naogopa sana, hata hivyo nilirudia mara nyingi sana kucheza clips. Lakini at the end of the day, kwangu mimi watu ambao walikuwa wanani-inspire sana watu wa stand up comedies. Nilikuwa nikiziangalia sana kipindi hicho, na nikiangalia wenzetu wa Kenya pia kulikuwa na Churchill hizi, kina Professor Hamo, kina Eric Omondi, kina nani. Vile vitu ambavyo nilikuwa nikivicheki hivi na naona kina Basket Mouth. Nilikuwa napenda namna ambavyo mtu anaweza kumchekesha mtu live. Na mimi kwangu ikawa ni rahisi kwa sababu nilikuwa naona watu wengi ambao nikikaa tu hivi lazima wacheke.
Lazima wafurahi wakiwa na mimi. Kwangu nikawa very inspired na vitu kama hivyo, lakini impact iliyotokea sasa hivi kwamba nimekuja kuwa viral comedy, ni kitu ambacho ni ushauri pia ambao ulitokana na director ambao alinipatia na akaniambia bana, hey, unaweza ukafanya hichi na ukafika mbali pia.
Okay bro, kuna kauli pia kwamba watu wa Arusha, machari wa Arusha mnapofika town DSM mmekuwa pia mkijitenga, yani kuna ule Uarusha mwingi mnakuwa hamwi karibu na watu wa makabila mengine au watu kutoka sehemu zingine. Wewe imekuwa tofauti kidogo, tumeona upo na Bwana Mjeshi, yeye anatokea Tanga na nini. Pengine unaonaje hii pia kwamba kauli hii kwamba watu wa Arusha wamekuwa wakisapotiana wao kama wao peke yao?
Mi nadhani kitu cha msingi sana hapo ni kwa nini niwe na huyu na kwa nini siwe na huyu. Chuga ni place of love. Watu wa Arusha ni place of love na mtu ambaye anatoka Chuga, mtu ambaye anatoka Chuga kabisa, ambaye anaishi Chuga akaja sehemu yoyote ile, anaweza kuishi na raia aina yoyote, kwa sababu kule tumefundishwa kupendana. Kuna ujamaa, kuna utu fulani ambao mtu lazima aoge nao. Ukimwona Chalii Arusha yuko hapa dizi, muangalie anaishi na watu gani. Kwa hivyo sisi tunaishi na mtu aina yoyote, tuna fit popote. Kwa hivyo kwangu mimi haijawa ngumu sana kwamba kuchill na machali pale ni aje kukutana na bwana mjeshi. Kwanza ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu tumetengeneza chemistry nzuri. Kwa sababu kuwa na mtu haitokani na kwamba wewe unatoka na mimi wapi. Kuwa na mtu unatokana na kwamba nyinyi mnalandana katika vitu vyenu ambao mna malengo mamoja, mnaenda, kwa sababu ndege wanaoruka pamoja nasema wana mabawa wanafanyaje, yanayofanana. Kwa hivyo sisi kuna vitu vingi nje tu ya kusema huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Kuna mambo mengi ambayo tunafanana ambayo ndo yanatusababisha tuko siku zote. Ingekuwa tu ni hiyo tu tungeshaachana siku mingi, lakini tuko pamoja. It's 3 years now.
Okay, plani sasa kwa mwaka 2019 kutoka kwa Mr Beneficial pamoja na timu nzima ya Timamu ipoje?
Tuna mipango mingi sana. Cha kwanza kabisa watu wajiandae, tunakuja na projects kama 3-4 hivi mwaka huu ambazo ni kubwa sana. Cha mipango mingi sana. Cha kwanza kabisa watu wajiandae, tunakuja na projects kama 3-4 hivi mwaka huu ambazo ni kubwa sana. Chalii ya R tayari mnaona kuna harakati za movie. Muona kuna movie inaitwa Tena ambayo we are going to do it katika kipindi hiki cha mwezi wa pili wa tatu tutakuwa tayari tumemaliza movie. Alafu mwezi wa tuna project nyingine ambayo inakuja hapo katikati. Then pia tuna show ambayo inaitwa The Show, iko kwenye YouTube, lakini kuna ujio mpya kabisa ambao utakuwa unaonekana kwenye show yetu ya The Show YouTube. Alafu tuna mpango mzima wa kufanya show pia kubwa sana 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 ambayo nitataja tu huo mkoa siku fulani hivi nitalikurupua mtadekere. Kwa hiyo tuna shows ambazo tunawaza kuzifanya mwaka huu ambazo ni za stand up comedy pia.
Okay, tunakushukuru sana brother. Mimi nafurahi sana kupiga story mbili tatu na wewe. Mipango ni mingi sana kwa mwaka 2019 kutoka kwa Mr Beneficial pamoja na timu nzima ya Timamu. Nikuache na machari zako uambie jambo ndani ya Jicho la Uswazi.
Ora ni huyu mimi sasa, baba la baba dingila ipambana ya hela yote, ni huyo baba la baba aikatai aikatoksi aisokoti ni yedede yente, baba la baba dingila ipambana ya hela yote, yani ni wanchi wanchi cheche fasi ya Jicholauswazi linakudekerea hapo kati. Unachotakiwa kukifanya ni kukikankanka fekeche fekeche fikichifokocho, fanya ma subscription, alafu hapo babla unakuwa umetisha kinyama. Endelea kudekereli Jicholauswazi hapo, pambana hela wote.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.